Yo, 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 show be the show time. Hii ni Kwaro TV kwenye Instagram, kwenye TikTok, lakini mashavu ya kutosha kwa wanangu ambao mnatufuatilia kupitia YouTube channel yetu. Cha kufanya tu ni kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa na exclusive zote ambazo sisi tunakuwa tunafanya na wakali ambao wanafanya mziki wa Singeli. Leo niko Tandale, niko na moja ya wakali ambao wanafanya vizuri kinoma noma. Huyo anamjua kama Mr Melody ama Chembe The Don. Bro, ni aje?
Kama kawa mzee.
Unyama mwingi.
Nyama.
E bana, baada ya EP tukapoteana hapa katikati. Mashabiki zako wanatamani kujua EP yako mpaka sasa hivi, mapokeo ya watu, mashabiki na milango ipi ambayo imeweza kufunguka baada ya kufanya EP yako ya Love Music.
E bwana, kama kawaida ujue mziki mzuri siku zote haupotei. Au mtu yote ambaye anafanya kitu kizuri hakiwezi kupotea. Love EP imenifungulia milango mingi sana. Huwezi kuamini katika albamu ya Love EP, ile EP ya Love. Yaani kuna baadhi ya nyimbo mpaka kesho, mpaka kesho kutwa zikipigwa unasema kweli nilichokifanya kimeleta matunda. Wenyewe wanajua.
Ngoma ipi ambayo imeweza kufanya vizuri kwenye platform ambazo watu wanafuatilia muziki mzuri katika EP yako ya Love? Ngoma ipi ambayo imefanya vizuri kwenye platform?
Ngoma zipo nyingi lakini nitataja tu baadhi. Kuna ngoma yangu inaitwa Furahi, nikiwa na laki nitakupa yote, utumie kwako mimi sina lolote, inaitwa Furahi. Kuna ngoma inaitwa Nikubalie. Kuna ngoma kama tatu nne hivi zinafanya vizuri sana. Si unajua sisi wanamuziki kila siku tunarekodi nyimbo mpya. Kwa hiyo kuna baadhi ya ngoma kama tatu au nne zinasumbua sana mtandaoni na mashabiki wenyewe wanajua.
Kitu ambacho mashabiki wanatamani kumuona Chembe anafikia level ya A-list wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye muziki wa Singeli. Je, kwa upande wako Chembe The Don umejipanga vipi ili uwe mtu wa mmoja wa wasanii ambao ukisikia majina ya A-list wasanii wa Singeli basi Chembe The Don pia tumuone pale juu? Kitu gani ambacho umewaandalia mashabiki zako?
Hilo hapo ni swala la muda tu kwa mashabiki zangu. Niliwaahidi, nakumbuka mara mwisho tulifanya interview nilisema mwaka huu sichekeshi, sicheki na nyani. Sawa. Kwa hiyo hapo ni swala la muda kwa sababu vyuma vimejaa vingi na ma collaboration makubwa na collaboration na wasanii wakali wanaosumbua kwenye muziki wa Singeli. Kwa hiyo nikisema niachie hapa, watakimbiana.
Hili ni swali langu ambalo mashabiki wamenituma nije nikuulize. Wewe ni mmoja wa wasanii ambao kwenye show za live unafanya kitu kimoja kikubwa sana kutofautisha na wasanii ambao wana majina makubwa lakini kwenye upande wa show wanakuwa wana vitu ambavyo wanapungukiwa. Kwako wewe Chembe The Don, nini siri ya kitu ambacho ukiambiwa leo unaenda kufanya show, maandalizi gani ambayo unajiandaa au kitu gani ambacho unazingatia kwenye show ambayo unaenda kuifanya hadi inapelekea show zako zinakuwa kubwa sana?
E bwana, hakuna siri, hakuna uchawi, hakuna nini. Kikubwa ni kufanya kazi nzuri kwa sababu unachokiimba pale ndo mashabiki wanajua hiki kizuri, hiki kibaya. Kwa hiyo ninavyoviimba ni vizuri na ndo maana hata kwenye show zangu napokelewa vizuri, tofauti na wasanii ambao wana majina makubwa au wamenizidi vitu vingi, lakini kwenye show wanakaa kwa sababu tu ya jambo ya vitu vizuri ninavyovifanya na nyimbo nzuri ninazoachia.
Tuzungumzie show yako ambayo sasa hivi inafanya vizuri sana kwenye mitaa ambayo watu wanatoka, na namaanisha kwamba sehemu ambazo mziki wa Singeli unapendwa. Show yako ya mara mwisho ambayo ulifanya pale Velvet Sinza imeonekana imeenda sana viral. Tuzungumzie ile show, ulitegemea kitu kama hicho kingekuja kutokea baada ya ile show?
Eh bwana, niseme ukweli tu. Mimi nafanyaga tu kwa sababu mimi ni msanii, nafanya for fun, nafanya kwa sababu mimi ni msanii. Sikutegemea kama ingeenda viral kiasi kile, lakini kwamba mimi naamini kitu kizuri ni vile tu ambavyo mwenyewe umejiandaa, kwa sababu mimi ile show yangu nilijiandaa pakubwa sana, na ndio maana kama vile ukaona makamera manini, nilijua tu nafanya kitu kizuri na alisha watu kitu kizuri. Kwa hiyo nilitegemea kuna mawili, viende au visiende, lakini Mungu amebless, show imeenda viral, watu wanaipenda na watu wengi wameipokea sana, na watu wengi wananisumbua, Chembe, nyimbo unaachia lini, nyimbo unaachia lini?
Ya, kwa shabiki yetu ambaye anatazama kupitia Kwaro TV, anatamani kujua hiyo siku kitu gani ambacho ulikiimba hadi ikapelekea ile show ikaenda viral. Unaweza kumuonyesha one more time akaona uwezo wa Chembe The Don akiwa kwenye stage, kitu gani ambacho anafanya?
Kweli siku ile pale niliimba nyimbo nyingi sana, lakini nyimbo moja ambayo imeenda viral na ndio niliyopost, hamna nyimbo nyingine niliyopost, japo video zipo nyingi. Ni ile nyimbo yangu ambayo nimeimba version ya zamani ya nyimbo ya Dully Sykes ile.
Yes.
Labda nikuimbie kidogo, nilikuwa naimba "Hai baby say hi, nakupa tabasamu pale unaponipa hai, hata kama upo ovyo punguza."
Ah, 60. Zungui jui zungui. Shami. Shami upo wapi Shami?
DCI na kupata tabasamu pale unaponipa, hata kama upo ovyo punguza na masira na madem ndani ya nyumba, sema aiyo ai. Mimi nakupa tabasamu pale unaponipa, hata kama upo ovyo punguza. Na six number, hivi muda gani umeumbwa? Mbona soki kupenda, mi kwako nimesarenda, wengine siwazi kwenda, mi kwako bendera, kama upepo nitakuja ulipo, nikulazini fungwe jela, sipo tayari kukosa penzi lako, umenipenda mimi msela na madhaifu yangu na gubu langu mimi, hata kama sina salio, huachi kunipenda baby, upo peke yako hauna mwenzio, siniache mimi penzi banana pini, usiwape wale kupeleke nyumbani kwa mama Tandale, takisema kipija kelele watasema mchana kula dubu na basi usinichore, siwe kama wale.
Kipande kimeenda sana mjini. Sasa sijui watu wamepokea kwa sababu ya mashairi, kwa sababu nimeimba nyimbo nzima, sijui kwa sababu ya mashairi, kwa sababu labda ile nyimbo ya haya, au kwa sababu ya ile zungu ijui Chami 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 uko wapi Chami?
Yeah. Yes.
Kwa sasa sijajua, lakini mashabiki wenyewe ndo wanajua vitu vizuri, wanajua. Kwa hiyo wenyewe wamechagua wenyewe, bwana, hii chembe tunaenda nayo na inasumbua kweli kweli.
Na kwa nini alikuwa ni Brother Dully Sykes kama kupita version ya Brother Dully Sykes? Kwa nini akuwa msanii mwingine ambaye anafanya vizuri, ma brother ambao ametutangulia kwenye game?
Mziki hisia, mwana ile beat siku ya kwanza tu DJ wangu ananiambia bwana, nina beat kali hapa isikilize. Huwezi kuamini alivyoiplay tu pa. Nikamwambia humu kuna sound ya Dully naisikia humu, blaza, faza, mzee.
Yeah. Ndio.
Nasikia sound ya mzee humu.
Yeah.
Kweli kweli akapiga, nikamwambia sikiliza ninavyoimba, sikiliza na beat ninavyoenda. Kweli akaniambia kweli kuna kitu. Kweli nyimbo hata kama hata nilivyoenda kurekodi ile nyimbo nilivyorekodi nikasema nyimbo nikisema ni rekodi afu nisiweke kitu itakuwa uongo, itakuwa najinyima, kwa sababu mwenyewe nikisikiza tu ile beat namuona kabisa mzee huyu hapa.
Brother.
Prince Dully Sykes Blaza man. Kwa hiyo ile nyimbo ikianzaga tu lazima nipige kile kipande, na siku ile naimba mara nyingi, lakini siku ile ndo si unajua Mungu ka bless mambo yamekuwa.
Neno moja kwa Brother Dully Sykes, kitu gani ambacho unaweza kumwambia, ama unatamani siku moja muingie studio wewe na Brother Dully Sykes mkafanye kitu kimoja kikubwa sana, kwa sababu Dully Sykes ninavyomjua mimi akitia sauti zake na Ben Mr Melody ukitia sauti zako, kuna bonge moja la kitu ambacho kinaweza kuja kutokea.
Bwana Blaza kama Blaza, kaka mkubwa mwanzilishi kabisa Bongo Flava, kama ananisikia mdogo wake. Ngoma imeenda mjini. Ngoma imeenda mjini, kila kona inalia. Bwana naomba anibariki popote alipo, anibariki sauti zake. Tufanye kitu kwa sababu mashabiki wana kiu ya kutaka kumsikia. Mimi pia nina hamu, kwa sababu ili mtu uwe msanii lazima kuna vitu unakuwa tuseme kama CV, kwa sababu na mimi kama nafanya kazi na Blaza Dully au Faza yule pale, inaniongezea kitu, kitaniongezea kitu. Na sasa hivi muziki wa Singeli umechangamka sana. Kwa hiyo popote ulipo Faza, popote ulipo napatikana Chembe za Doni. Najua ukitaka kunitafuta na sehemu za kunipata zipo nyingi sana. Naomba unibariki mdogo wako, twende mjini, twende mjini.
Bwana, huyu ni Mr Melody Chembe za Doni, mkali kabisa wa Singeli, au sio bana? Leo tulikuwa kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na harakati na mziki ambao yeye anaufanya. Bana, ukitaka kupata unyama huu wote cha kufanya tu ni kutembelea page zetu za Instagram, TikTok, lakini kule YouTube cha kufanya tu ni kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo sisi Kwaro TV tutakuwa nakuletea. Mimi naitwa Mazing Zone, Zela maelekezo kiniita Alela. Nachoka kuelekeza.